Cha 6 mstari wa 14 hadi mstari wa 18. Nauliza tuweze kusimama kwa ajili ya kuheshimu neno la Mungu, ni kwa sababu neno la Mungu ni Mungu mwenyewe na anastahili kuheshimiwa. Anastahili heshima zote, ni kwa sababu hakuna mwingine aliye kama yeye. Nauliza tuweze kutulia tunapoomba kwa ajili ya kusoma neno la Mungu. Vile vile nitauliza aliye na tafsiri ya Kiswahili aweze kutusomea hiyo mistari tunapomaliza kuomba. Basi tutulie tunapoomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mfalme wa wafalme, naliinua jina lako asubuhi ya leo nikilitukuza, ni kwa sababu ndilo jina la kipekee limepewanwa kwetu. Bwana, ni asante kwa nafasi hii ambayo umetupa kuingia hekaluni mwako. Baba, ni asante kwa sababu neno lako tunapolisoma, ninaomba Mungu ukaweze kuzungumza nasi kwa lugha na hata sauti ambao tunaweza tukasikia na tukaelewa. Ni kwa maana neno lako kwetu ni uweza na ni nguvu. Neno lako liko na uwezo wa kutubadilisha. Neno lako liko na uwezo wa kutupa mwelekeo. Asante Mfalme, na kabidhi kila mmoja wetu mikono mwako, nikisimama na kila aina ya nguvu za kuzimu zinazoweza kuinuliwa kinyume na neno lako. Napangua mipango ya mapepo, nikipangua mipango ya wachawi, nikitangaza ya kwamba ibada hii ni yako Mfalme, na utapokea utukufu. Asante kwa sababu umetenda, na ni katika jina la Yesu Kristo naomba na hata kuamini. Amen, amen, amen. Yes, brother.
Wakorintho wa pili 6 kuanzia mstari wa 16. Tena pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Kwa maana sisi tu hekalu la Mungu aliye hai, kama Mungu alivyosema ya kwamba nitakaa ndani yao na kati yao nitatembea, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Kwa hiyo tokeni kati yao mkatengwe nao, asema Bwana, msiguze kitu kilicho kichafu, nami nitawakaribisha. Nitakuwa baba kwenu, nanyi mtakuwa kwangu wanangu wa kiume na wa kike, asema Bwana Mwenyezi.
Allow me read in English version ili sisi sote tuweze kushika vizuri. Verse number 14, the Bible says, "Do not be yoked together with unbelievers. For what do righteousness and wickedness have in common? Or what fellowship can light have with darkness?" Number 15, what harmony is there between Christ and Belial? Or what does a believer have in common with an unbeliever? Number 16, what agreement is there between the temple of God and idols? For we are the temple of the living God, as God has said, I will live with them and walk among them, and I will be their God, and they will be my people. Number 17, therefore, come out from them and be separate, says the Lord. Touch no unclean thing, and I will receive you. Number 18, and I will be a father to you, and you will be my sons and daughters, says the Lord Almighty. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri unapochukua kiti, unapopumzika mara pale. Nataka kuweza kuleta the theme ndio tukaweze kuanza pamoja. The theme is as simple as this. Separate yourself from the multitude. Separate yourself from the multitude. Can also work as slash from the crowd. Multitudes can also mean crowd. Na tunapoendelea, tutaendelea kusaidiana kuelewa ujumbe huu. Na ninataka nihakikishie mtu wetaweza kutoka nchizi umeingia, ni kwa sababu neno la Mungu aliwezi likaja na likatuacha jinsi tumekuwa.
Neno la Mungu, wapendwa, linaweza lika encourage. Neno la Mungu nasema linaweza likatia mtu moyo. Neno la Mungu linaweza likafundisha. Neno la Mungu linaweza lika correct. So neno la Mungu ni packed, iko na kila kitu ambacho wewe nami tunahitaji, na tunahitajika kumakinika ili tuweze kubarikiwa na hili neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko ambayo tumesoma, mwandishi ni Paulo ambao wengi tunamjua, aliyekuwa mtume ambaye aliweza kuandika barua mingi, anahesabika kuwa aliandika most of the letters in the New Testament, na baadhi ya zile barua aliandika, aliweza kuandikia kanisa la Corinth, the Corinthians. Na ukianzia First Corinthians utaweza kuona yale mambo yalikuwa na shida, yale mambo Paulo alikuwa ana address. Ni kwa sababu kanisa la Corinth ilikuwa that is big city iliyoitwa Corinth, na kuna uchafu, kuna dhambi mingi ilikuwa imekita mizizi katika mji ule. Na Paulo alipopanda ili kanisa mahala pale, aliweza kuwapa njia, aliweza kuwafundisha neno la Mungu, aliweza kuwapa mwelekeo jinsi wanafaa waishi, na baada ya muda akaweza kutoka na kwenda mahali kwingine. Na wakati anaandika barua hii, ukisoma chapter 5 of First Corinthians, unaanza kuona yale mambo yametokea kanisani. Ni kwa maana wakati alipokuwa mahala pale aliwafundisha vizuri na waliishi vizuri, lakini punde alipotoka na akawaachia maagizo jinsi wanavyofaa kuishi, wakabadilika, na badala ya kuishi kulingana na mpango wa Mungu wakaanza kuishi kulingana na vile wengine wanaishi katika mji huo. Bwana Yesu asifiwe. Wakajiingiza kwa dhambi, ikawa hauwezi ukatofautisha Mkristo ambaye amepokea Kristo, Mkristo ambaye ameokolewa na damu, na mtu yule mwingine ambaye ni pagani, mtu yule mwingine ambaye ni wa dunia. Wakristo wakawa wanaishi kama tu watu wa dunia. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Na jinsi walivyokuwa wanaishi, wako kanisani, wanahubiri vizuri, wanaimba vizuri, lakini katikati yao kunaonekana mambo, kunaonekana tabia ambayo si ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na ripoti ikamfikia Paulo ya kwamba kanisa, watu wameacha njia za Mungu, watu wanaishi njia zao, watu wanaishi jinsi dunia inataka, hawaishi jinsi mbingu inataka. Na hilo ni jambo lilileta huzuni mwingi katika kwa Paulo, na akakaa chini akawaandikia barua. Na niwaambie kitu kuhusu barua. Barua, unapoandikiwa barua na mtu, unapoipokea barua inakuanga imebeba moyo wa mtu, imebeba mawazo ya mtu. So hiyo barua inaongea kile mwenye aliandika anamaanisha katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati mwingine nafikiri tunaishi the same Kenya. Kuna barua iliandikwa from somewhere, I don't know, maybe you know, na ikaenda somewhere kwa ofisi kubwa, na barua hiyo ujumbe wake ukawa kila mahali unazungumziwa. Ni kwa maana barua hubeba uzito. Now this letter ilikuwa imeandikwa na Paulo ambaye anajulikana kama Apostle of Jesus, na kila anaandika moyo wa Mungu katika kanisa. Bwana Yesu asifiwe. So anawaandikia, anawakumbusha kuhusu yale mambo amesikia. Nimesema verse number 5 of First Corinthians anadondoa an example of what he has done.
Anasema imesikika, amepata information ya kwamba katika kanisa kuna immorality, kuna mambo ambayo yanachukisha Mungu, mambo ambayo inafanyika mahala pale si yale yanafaa kufanywa na Mkristo, si yale yanafaa yafanywe na mtu ambaye amempokea Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Now, kwa kifungu kile tumesoma, anajaribu kuwasaidia kujinasua kutoka kwa mtego wa shetani. Ni kwa maana mpendwa, unaweza ukaishi kanisani miaka mingi, unaweza ukaishi ukisema umeokoka, ni sawa, umeokoka, lakini jinsi unaishi, maisha yale unaishi, uko bado mbali na Mungu. Kwa maana Mungu wetu apendezwi na dhambi. Mungu wetu apendezwi na njia zote ambazo ni za kidunia. Mungu wetu anafurahia wakati tunaamua kutembea njia zake, njia za utakatifu, njia za kumheshimu, njia za kumtambua yeye ni Mungu, njia za kumwabudu, njia za kumtumikia. Bwana Yesu asifiwe. Naomba uniulizie aliye karibu na wewe, wewe unaishi namna gani? Uliza tu mtu, muulize tu, mwambie asikujibu kwa sahi. Wewe unaishi namna gani? Njia zake zinampendeza Mungu. Njia zake zinaweza wekwa tiki na Mungu. Na kama unaishi njia ambazo Mungu afurahii, this message for today has come to correct and align us. So it is not too late. You can be aligned by the word of God. You can be corrected na ukanyange sawasawa na Mungu. Ni kwa maana ukikanyanga sawasawa na Mungu utaweza kuona nguvu za Mungu. Ukikaa vizuri na Bwana utaweza kuona nguvu zake. Nguvu zake zinaonekana kwa mtu ambaye anatembea vizuri na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Anasema do not be yoked together. Ni kwa maana Wakristo walikuwa wamejichanganya na kukaa kama watu wale wengine. They were walking ile vijana wanasema mbamba kwa mbamba. Kama ni dhambi wanafanya na hata washughuliki, hata wasikii wakiumika. Kama ni nini wanafanya, na siku ya ibada wakifika wanaabudu vizuri, lakini ibada yao mpendwa haimfikii Mungu. Ibada ya mwenye dhambi haimfikii Mungu. Mungu anahitaji mtu ambaye amejitakasa. Mungu anahitaji mtu ambaye ametubu na ako tayari kutembea kwa utakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua Mungu wetu hajapungukiwa na watu wa kumwabudu. Mungu wetu hajapungukiwa, nasema mara tena, na watu wa kumwabudu. Na anataka mtu ambaye amejitakasa, mtu amejiangalia, mtu ameangalia kutembea kwake na Mungu, mtu ameangalia njia zake ziko sawa na Mungu. Mtu huyu akivunjika mbele za Mungu kuabudu, malaika wanapiga makofi. Pigia Bwana Yesu makofi. Nasema mbingu inafurahia, mbingu inafurahia mwenye haki akimwabudu Bwana. Mbingu inafurahia mtakatifu anapomwabudu Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Leo neno la Mungu linaenda kutoa line. Unajua niliambiwa na mechanics, gari ukianza kusikia ikiyumba yumba inaweza kuwa haina shida kubwa sana, lakini maybe wobbling ama tu something kwa wheels, na ukienda pale ifanyiwe alignment, gari inaweza anza kutembea vizuri. Safari yetu ya wokovu, dhambi inaweza ikatuondoa kwa safari nzuri na Mungu, lakini tunapopea nafasi neno la Mungu itufanyie alignment, we can be perfect. The word of God can perfect us. Neno la Mungu linaweza likatupea mwelekeo na tukatembea vizuri Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa anasema verse number 16. Verse number 16. Kwa pale. What agreement is there between the temple of God and idols? Hapo walikuwa wamenotice watu wanamwabudu Mungu, lakini bado kuna vitu zingine wanaabudu. Watu wanasema Yesu natosha, lakini wanapotoka kuna vitu zingine bado wanasema zinatosha. Sijui asubuhi ya leo wewe nami unapoangalia maisha yako, unapochunguza imani yako, je, Yesu ndiye tu anatosha ama anatosha na kuna vitu zingine zinatosha katika maisha yako? If there are some other things ambazo unaandoo, unaamini hizo ni miungu na unahitaji uache, achana na miungu uweze kutembea na Kristo na utaweza kuona wema wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Idols inaweza kuwa ni imani ulizo nazo. Wengine wanaamini traditions. Ninatoka maeneo ambao watu wengine wanashikilia traditions. Wao wanaamini babu walisema, wao wanatenda vile mababu walisema, lakini hao watu bado hawajajua siri ya Mungu. Mpendwa, kama bado unaamini vile wao wanaamini watu wa dunia, you better leave. You better leave what they are believing and believe Christ and Christ alone. Pigia Bwana Yesu makofi. Kuna wengine wanaamini uweza wa mfuko wao. Pesa imefanyika kuwa Mungu. Mpendwa, that is hiyo bado ni kuabudu miungu. Kama pesa zimechukua nafasi ya Mungu, hiyo ni miungu. Unafaa uache na umwabudu Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. So you need to check on yourself all round. Unafaa ujiangalie. Unafaa ujiangalie. Unaishi, unamwamini, unamtumikia huyu Mungu namna gani? Wengine miungu yao imekuwa masaa. Masaa wanaitumia vile wanataka. They don't bother about God. They don't care about God. Mpendwa, you better refrain from what you have been doing and desire to live according to the will of God. Bwana Yesu asifiwe. Kunao mambo mengi kanisa la Corinth ilikuwa inang'ang'ana, ilikuwa imejiingiza kwa dhambi za aina mbalimbali na kwa maisha ambao ilikuwa chukizo kwa Mungu. And I want to highlight just three of the practices ili tuweze kujicompare. Maybe we compare what they were doing and what we are doing nowadays. Kuna uwezekano we are doing what they were doing. Kwa maana if we are doing what they were doing, then we need to leave. We need to leave such practices and to live according to the will of God. I began by giving ourselves the theme of the sermon that separate yourself from the multitude. Separation does not mean isolation. Inamaanisha hata ukiwa katikati ndani, ukiwa within hao watu wanafanya mambo ingine, wewe makinika, fanya mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. To separate yourself from the multitude does not mean you isolate yourself from the sinners, but it means even when you are in the midst, you are doing the will of God. While they are doing what they are doing, you are not doing what they are doing, but you are doing the will of the Master. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. So usitoke ukisema wache ufanye waangalie wenye dhambi waweke pale. No, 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 no. You, the world, ama the multitude about I'm talking about multitude, ni practices, ni maisha ambayo ni contrary to the will of God. That is what you are supposed to separate from. Jiondoe kwa mienendo, jiondoe kwa mitindo. Ni kwa sababu at present kuna mitindo mingi. Unafaa uangalie huu mtindo ama this kind of life. Is it godly? Is it right with God? And if it is not right with God, kaa kando, wacha wengine wafanye. Kaa kando, wacha wengine wafanye hicho wanaona ni bora ambacho mbingu haiweki tiki. Bwana Yesu asifiwe. So the meaning of the explanation of the theme, separation, is just to apart yourself, to distance yourself from what others are doing, from what others are regarding as good, and do what God wants you to do. Multitude They are in quotes, it is metaphorical there. Multitudes inamaanisha the practices ambazo haziendi sawa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. I think we are flowing together. Nilikuwa nimepost kidogo ndio nilete ni define the theme watu wakiwa wametulia, na naona sasa namba iko sawa, so tunaweza endelea. Mambo matatu ambayo wao walikuwa wamekwama kwa, ama practices kama tatu ambazo walikuwa wamekwama. Number one ilikuwa immorality. Immorality, uzinzi. Walikuwa wanaishi vizuri, ibada iko salama kama hii, lakini baada ya ibada ama wakiwa kule nyumbani, my brother, my sister wao ambao wameokoka ndio wanafanya usherati. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo information ilipomfikia Paulo, he was very concerned. Ni kwa maana alijua hao watu wakiendelea namna hiyo watamngojea Mungu sana. Ni kwa maana Mungu hataweza kuonekana kwa mwenye dhambi. Ni kwa maana yeye anachukia dhambi. Ukitaka kuona Mungu, kaa vizuri, kaa maisha matakatifu na utamuona Mungu. Pigia Bwana Yesu makofi. So they were struggling with their flesh. Walikuwa wanang'ang'ana na miili yao, walikuwa wanang'ang'ana na tamaa, walikuwa tu wakiangalia wanasikia vibaya, yani wanasikia tu uzinzi. Walikuwa tu wanang'ang'ana na miili yao. Nasema mpendwa, kaa mbali na dhambi ili uweze kuona Mungu. Kaa mbali na uzinzi, kaa mbali na immorality ili uweze kuona Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo lingine waliokuwa wanang'ang'ana nayo, it was in regard to disputes. Disputes. Disputes, eh? Disputes. Waswahili wako wapi? Disputes. Sorry? Mafarakano, right? Mafarakano, mafarakano. Mpendwa, tunaishi nyakati ambazo in one way or in another way tutajipata tumekwazana. Na Paulo alikuwa amewapea mwelekeo kwa sababu alikuwa amejua watu wakikaa pamoja kuna wakati fulani wanaweza wakakosana, na akawapea mwelekeo wakikosana, the way they need to do things, they need to sort issues. Lakini wao wandugu na wandada wa kanisa la Corinthian hawakuendelea na mafundisho, hawakuendelea na mwelekeo waliopata kwa Askofu Paulo. Wao waliconsider what the city was doing. Walikuwa wana file their cases to the courts. Kulikuwa na courts, eh? Ni kama hapa Milimani, Makadara, ile ingine ya kwenu vile mnaita. So walikuwa wakikosana hivi. Kile walikuwa wanafanya ni mashtaka, walikuwa wanapelekana kotini. Sasa anawauliza, inakaa haje kwa wale watu wa dunia wanapofika kotini kukutana wale wao wamekosana, wanakutana na Brother Mutua akiwa ameshtaki Brother Gathongo. Bwana Yesu asifiwe sana. Anawaambia hiyo haileti utukufu kwa Mungu, ni kwa maana hakuna utofauti in the way Christians are handling their issues and the way the world is handling our issue. Bwana Yesu asifiwe. So alikuwa anawakumbusha the way they should sit down, the way wanafaa walete makubaliano, na kama haitawezekana waite wazee waongeleshane, kama ifiki ende kwa mchungaji. The structure ya church on how to handle issues. Lakini utapata wao they were doing it the way the city was doing. Bwana Yesu asifiwe. So anajaribu kuwarekebisha, anawaambia rudini kwa mwelekeo niliyowapa ili mbingu likaweze kufurahia, ili Mungu akaweze kufurahia. Ni kwa maana Mungu akifurahia, mpendwa, nasema Mungu akifurahia, hata nawe utaona nguvu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na kama tunaweza angalia that point, tunaweza angalia maisha yetu ambayo tunaishi kama kanisa. How do we handle issues?
Ni kwa maana hata kama sasa hakuna issues, can I tell you something? Issues will come. Issues will come. If at present we are okay, prepare for issues in future. So when they come, how do we handle issues as brethren? Bwana Yesu asifiwe. Wengine watakwazwa na wenzao labda kwa kusemwa. Na wale wanasemanga watu wacheni kusema watu wa Mungu, hiyo ni dhambi. Lakini ikihappen umesemwa, how will you handle your kusemwa? Wengine wanakasirika jinsi watu wa dunia wanakasirika. Wengine wanakoma kwa kufanya kazi ya Mungu kwa sababu walisikia walisemwa. Bwana Yesu asifiwe. I want to align you by the power in the word of God. You are doing wrong. You are doing wrong if you are handling issues the way the world is handling. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wamekasirikiana hata kanisani, ni kwa sababu ya jambo moja ama jambo lingine. Unakaa umekasirika, hata salamu sasa ni kwa hewa. Ni kwa maana umekasirikia ndugu, ni kwa sababu umekasirikia dada, kwa sababu zilizopita. Mpendwa, what you are doing is exactly what the world is doing and there is no difference. Hapo amen imeshuka. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu ni wa msamaha, alikusamehe dhambi, na wewe kama kosa kidogo ulifanyiwa na ndugu, you are not ready to release. You are not ready to forgive. Which heaven are you going? Unaelekea mbingu gani? Unaweza ukatusaidia tuelekee tujue hiyo mbingu. Ni kwa maana mbingu, mwenye mbingu, Mungu wetu ni wa msamaha. Utaingia aje mbingu ambaye mwenye mbingu ni wa msamaha, na wewe umebeba ndugu, na wewe umebeba dada? You better release and forgive uweze kuona Mungu. Bwana Yesu asifiwe. They handled their issues the way the pagans were handling their issues. So Paulo anapoangalia anaona hakuna utofauti. Mpendwa, does your life have a difference from what the pagans are living? Maisha yako jinsi unaishi, the way you handle issue, the way unakaa na brother, the way unakaa na ndugu, the way unakaa na watu. Watu wanapoangalia, do they see God or they see you? Wanapokuangalia wanaona Mungu ama wanakuona wewe mwenyewe? They need to see God. Pigia Bwana Yesu makofi. And if God is to be seen in you, you need to behave well. Kama Mungu ataonekana kwako, kama Mungu watu wakikuangalia wataona Mungu, then njia zako zinafaa kuwa sawa. You must be a copyright of what God wants you to be. So kama kuna kitu iko ndani mwako, kama kuna hasira iko ndani mwako, inafaa itoke. Unaweza icommand uambie itoke. Yesu Kristo amefundisha ambao tumsamaha. Akasema ukikosewa na ndugu, sasa ni Yesu. Yesu ukisamewa, akauliza sasa wanafunzi, tunafaa tusamee mara ngapi? In gave mathematics. Na hiyo hesabu ukifanya hesabu it simply means unafaa samehe kila wakati. Hata posema mara 7 mara 70. Ukifanya hizo multiplications, at the end of the day you realize alikuwa anawaambia mnafaa kuishi watu wa msamaha. Mnafaa kuwa kila wakati mnasamea. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa maana kuna wakati Mungu alichukua nafasi akukomboa ukiwa mwenye dhambi akakusamea, na hauna budi ya kutosamea. So kama kuna mtu amekukosea mwaka huu, Bwana Yesu asifiwe, si asamewe. Mtu asamewe katika jina la Yesu Kristo. Na wewe umezoea kukosea watu, wacha kukosea watu. Pigia Bwana Yesu makofi. Haleluya. Haleluya. Tuishi as brethren, wapendwa wa kanisa hii, tuone Mungu. Tuishi kwa msamaha, tuishi kwa upendo, tupendane, tuone Mungu.
Ni kwa maana tukichukiana, tukikaa maisha ya chuki, we distance ourselves from God. Na hata tunapomuita anatuangalia tu. But if we live a forgiving, if we live a lovingly, tukipenda one another, wapendwa, tunafuta uwepo wa Mungu. Na ndio anasema in Psalms 133 verse 1, ukiteremka hapo chini, anasema ni bora hanji ama inapendeza namna gani wakati wa ndugu wanakaa vizuri. Ina maana ya kwamba kuna uwezekano wa ndugu wasikae vizuri, lakini haipendezi wakati wanakaa vibaya. Inapendeza wanapokaa vizuri. Na at the end of that small passage anasema mahala pale ndipo Mungu anaamrisha baraka. Kumbe wandugu na wandada, kuna baraka ziko somewhere zinangojea kuamrishwa tutakapokaa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Tukikaa vizuri as brethren, tukikaa vizuri kama kanisa, tukikaa vizuri, kuna baraka Mungu anaenda kuachilia. Bwana Yesu asifiwe. Situkae vizuri, wapendwa wa Mungu, tuone Mungu in the name of Jesus. Ilikuwa bado point 2 ya kuangalia, kucompare the Church of Corinthians and the church of today. And when I'm talking the church of the day, not particularly the Church of Imara Daima, it's the church, the universal church, Imara Daima ikiwa inclusive. Bwana Yesu asifiwe. Tukikaa vizuri tutaona Mungu. Kwa hivyo tujiondoe kwa maisha ya kiulimwengu na tuishi maisha ya Mungu, tuweze kuona Baba katika jina la Yesu Kristo. So those are two areas ambao we have tried to compare ourselves and contrast. Na tunapoangalia tunaona we have been living the way the Church of Corinth was living. And there is another thing utaona ukisoma hiyo barua ya Paulo kuanzia chapter number, ukianzia First Corinthians through the second, utaona mambo kadhaa, and I just highlighted a few ili tuweze kubarikiwa na Mungu. The third, let me give you the third thing about we can compare and also contrast with our present life and see whether we are doing the way we are expected to do. I've talked about immorality. Tumeangalia. I've talked about the disputes, the way we handle issues. And then number 3, kuna jambo lingine lilikuwa linaonekana in the Church of Corinth, and it is idolatry, the defilement, ama kujichafua na hiyo ni the area of worship. Wanapo mwabudu, wanapomtumikia Mungu, unapata ya kwamba bado pale pale wako na miungu, wako na kanuni ambazo wameincorporate in the worship, and those practices ama zile kanuni ambazo walikuwa incorporate in the worship, they were not godly. Na Mungu ndio anawaambia waondoke kwa uabudu wa sanamu, waondoke katika njia ambazo simpendezi Mungu, waondoke kwa kuabudu vitu zingine ili waweze kuwa sawa na yeye. Wapendwa, in our church ama in the universal church, utapata ya kwamba we are very active in worshiping God, and that is excellent, but unapata ya kwamba bado tunaabudu vitu zingine. And now the word of God, ama neno la Mungu, barua hii wanatumiwa Wakorintho kuambiwa, Paulo anawaambia wanafaa waache, watoke kuabudu hizo vinyango, watoke kuabudu hizo vinyango ili waweze kupendeza Mungu wanapoenda kwa ibada. Mpendwa, kama kuna vitu zingine unaenzi more than God, that is an idol. Kama kuna kitu ingine in your life unaenzi more than God, hiyo basi imefanyika kuwa miungu, na unahitaji uondoe katika kuabudu kwako ili Mungu akaweze kupokea kuabudu.
Ili Mungu akaweze kufurahia akiwa mbinguni kwa sababu ya kumtambua yeye ni Bwana. Unafaa uache chochote kingine kinachochukua nafasi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. So wapendwa, that is a message from our God, ya kwamba tunahitaji tujitoe, hatuhitaji tungojewe tutolewe. This is a personal decision. Ni kwa maana anajaribu tu kuambia, anajaribu kuaddress wale ambao watasikia na washike, wajiondoe katika tabia za kilimwengu. Usingojee muondoke as a team. Usingojee useme sasa mwangri tuanze kufanya hii. No, wewe fanya uamuzi. Kama unaona maisha ambao umekuwa umeishi imekuwa na maisha ambao inaleta ghadhabu kwa Mungu, you can decide yourself and follow Christ in the name of Jesus. Badili mwenendo wako, badilisha mwenendo wako, badilisha your thinking, badilisha your relationship with the people. Wacha watu waanze kukuona ukiwa mtu tofauti. Kama ulikuwa mtu wa masengenyo, zip your mouth, ongea kile ambacho ni cha kiungu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna watu pigiwa makofi kwa sababu wao ndio storytellers, tell us about other people. Mpendwa, makofi ya kupigiwa na wandugu kwa sababu ya mchenee hayatakupa zawadi tunazongojea mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa shujaa wa masengenyo, mpendwa, haitakuguarantee kuingia mbinguni. You better change and live according to the will of God. Bwana Yesu asifiwe. So this calls for personal examination, personal evaluation. Umekuwa ukiishi namna gani? Ulipompokea Yesu Kristo, have you been living in accordance to the word of God, or you are living in accordance to what is happening around? Na kama umekuwa ukiishi kulingana na vile dunia inaishi, mpendwa, you better change. You better separate yourself from such a kind of lives and live the way God wants you to live, and you will see him. Kwa maana anasema kuna mahali, let us read this one. This one important. Number 17. Anasema, therefore come out from them and be separate. Who are these them? In simple terms, jiondoe kwa mitindo, jiondoe kwa maisha, jiondoe kwa practice, jiondoe kwa chochote ambacho hakina uhusiano na mbingu. Na ukijiondoa, listen, na ukijiondoa, anasema come out from them and be separate. So unapojiondoa, wacha maisha yako yaonekane yakiwa tofauti with what you are doing before, ama with what the world is doing. Now, and then come out from them and be separate, says the Lord. Na hiyo ni command, mpaka iko na signature. Says the Lord. Touch no unclean thing and I will receive you. Hii inaleta symbol ya dhambi. Because about the unclean thing iko kwa hoti, and it was all about sin. So inakwambia ondoka kwa dhambi. And ukiondoka kwa dhambi, ukiondoka kwa mienendo ambayo ni ya dhambi, mienendo ambayo haipendezi Mungu, maandiko inasema I will receive you. I will receive you. I will receive you. Huyu ni Mungu anasema ukiondoka kwa maisha ambayo umeishi, maisha ambayo si ya Mungu, ukiondoka huko sasa uanze kuishi jinsi anataka, anasema he will receive you. Hi. He will receive you. Mpendwa, if God receives you, utaenjoy matunda ya kuwa received by the Master of Masters. Kuna uwezekano we are the reasons for some delays in our lives kwa sababu ya maisha ambayo tunaishi. But if we cease from living the way the world is living and live the way God wants us to live, he will receive us.
And I'm convinced once he receives us, kuna mambo yatatendeka. Kuna mambo tumengojea lakini yamechelewa, ni kwa sababu bado hatujatoka kwa maisha ambayo Mungu hapendi. Tutoke kwa maisha ya dhambi, God will receive us. And when God receives us, we will receive blessings of God na mambo mazuri, wapendwa. Bwana Yesu asifiwe. Nauliza tuweze kusimama kwa miguu yetu. I'm checking on time. The message has been as short and as simple and as precise as that you need to evaluate your life. You need to examine.